Jux yupo kule Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya kazi zake za kimuziki. Sasa ameshare hii posti akiwa na timu yake, alafu akaandika teamwork. Hii ni moja ya project kubwa kabisa ambayo sijawahi kufanya kwenye maisha yangu ya sanaa. Nimekuwa Zanzibar kwa siku 6 now na bado nipo kukamilisha hii. Nisiongee sana, you just wait for it. I do this for you my fans. Hashtag African Boy, hashtag TheloveAlbum. Mambo mengi muda mchache. Kwa hivyo yuko Zanzibar. By the way, kuna ile video ambayo ilikuwa inasambaa, inamuonesha Jux kama kamshikilia dada, yani kama wanafunga harusi, kuna tukio la harusi linaendelea, na wengi wakaanza kuvumisha mtandaoni kwamba Jux kafunga harusi na vitu vingine kama hivyo, wakilinganisha na kile ambacho alikiposti siku chache kabla kwamba yeye alisema bwana harusi mtarajiwa, umeona. Lakini huyu bidada ambaye alikuwa anaonekana amevaa shela sio Naika, na watu wengi wakajua ni ndoa, lakini pengine inawezekana ni moja ya kazi ama hii project ambayo inaendelea huko Zanzibar.
Ya, ni kweli kabisa, na mimi nimependa kitu kimoja kwa Jux kwa mwaka huu. Ni wazi kabisa jamaa iko serious na kazi zake, biashara zake, lakini pia amezungumza vizuri sana kama hii ndio project yake kubwa ambayo hajawahi kufanya kwenye kazi zake zote, si ndio manake? Sasa tangia aanze muziki, si ndio? So ukiangalia kabisa yuko Zanzibar na yupo na hiyo shughuli kubwa kabisa ambayo mwenyewe anafanya huko. Lakini pia tunaona kipindi kile uzinduzi wa albamu yake kwa ukubwa kabisa, mastaa kibao akawaalika pale. Ukiacha hapo pia ngoma yake na Mondi tumeshuhudia juzi kati hapo akifanya video. So umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake, yuko na harakati nyingi sana, biashara, muziki, biashara, muziki, amekuwa iko na userious kwa asilimia kubwa sana. So mimi napenda kuwaombea kila siku, yani watu ambao wanapambana, vijana wenzetu ambao wanajituma katika kazi zao, mimi naombea Mungu basi wafanikishe na kila mmoja tuweze kuona mwisho wa siku anafanikiwa.
By the way, ukizungumzia kolabo yake na Diamond Platnumz, naamini ni miongoni mwa kolabo ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Kwa nini nasema hivyo? Utakumbuka kuna kipindi cha miaka hapa nyuma, kulikuwa kuna ukaribu wa Jux na Diamond. Watu wakaanza kuzusha, unafahamu kipindi kile Diamond yupo kwenye chati ndo wameanza kushine na nini. Jux naye yupo, alafu wakawa wanashindanishwa sana kwenye masuala ya kutupia ama kuvaa. Watu wakawa wanasema inawezekana pengine kuna utofauti ama Diamond na Jux hawaelewani. Unajua tena watu wa mitandaoni sometimes wakiona kama hamna story ya nini, hamna ule ushikaji wa karibu, wanadhani pengine kuna tatizo. Lakini kumbe mwisho wa siku hakuna kitu kama hicho. Na sasa hivi watu amekuja Jux kuwa surprise, kwa sababu mwenyewe nimekuwa surprised kuona pale kwenye siku ile tunazindua album anavyosema kwamba ana collab na Diamond Platnumz, collab ambayo sidhani kama mtu mwingine yeyote yule alikuwa anategemea, unaelewa? Ukizingatia kwamba wawili hao wamekuwa ni hawana ushikaji wa kusema hivyo, yani kukaa na kuzungumza sana kuhusiana na muziki. Diamond yuko busy na Jux yuko busy kimpango wake. Naweza kusema kwamba hii ni collab ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Angalia hata Diamond ile siku ameenda kushuti, ile mikwara ambayo alitumia Diamond, sio bodyguards na vitu vingine kama hivyo nini. Yes, inaonekana mwenyewe alikuwa amepania kwamba anataka kufanya kitu kizuri, and trust me, hii itakuwa ni miongoni mwa ngoma kali za Jux kuwahi kutokea katika muziki wake.
Ya, ni kweli kabisa, ni moja kati ya ngoma kali kwa sababu hatukuwahi kuona nyimbo ya pamoja kati ya Mondi na Jux. Hatukuwahi kuona, ndio mara ya kwanza kabisa. Na umezungumza poa kabisa kwamba watu wengi walihisi labda kuna kutokuelewana kati ya Mondi na Jux, lakini sasa hivi wako na ngoma na mashabiki wanasubiria kuona hiyo ngoma itakuwa ni kubwa sana, yani tunaisubiria kwa kweli.
Alright, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.